DW Habari za Ulimwengu.
Habari kamili. Beijing. China imesema kwamba iko tayari kwa mpatanishi kati ya Pakistan na Iran kufuatia mashambulizi dhidi ya wanamgambo katika eneo la mpakani, ikiwemo shambulizi ambalo Iran inasema limewaua raia 7. Iran imemwamrisha balozi wake nchini Pakistan kurudi nyumbani kufuatia shambulizi hilo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Mao Ning amewaambia waandishi wa habari kwamba China inatumai kuwa pande hizo mbili zinazozozana zitadumisha utulivu na kuzuia kuongezeka kwa mivutano. Mashambulizi hayo yanaweka mashakani mahusiano ya kidiplomasia kati ya nchi hizo majirani, kwani kwa muda mrefu Iran na Pakistan iliyojihami kwa silaha za nyuklia zimekuwa na shauku kuhusiana na mashambulizi ya wanamgambo. Washington. Jeshi la Marekani limesema limeyalenga makombora 18 yaliyokuwa tayari kurushwa nchini Yemen baada ya Washington kuorodhesha tena wanamgambo wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran kama kundi la kigaidi kufuatia mashambulizi yake yanayozilenga meli za kimataifa katika bahari ya Shamu. Katika taarifa, kamandi kuu ya kijeshi la Marekani imethibitisha kushambuliwa kwa makombora hayo ya Wahuthi. Wanamgambo hao ambao tayari wamekabiliwa na mashambulizi kadhaa ya makombora ya angani wameilenga meli moja ya mizigo ya Marekani kufuatia tangazo hilo la kuorodhesha kama kundi la kigaidi. Wanamgambo hao wameapa kuendelea na mashambulizi hayo ambayo wanasema ni ya kuwaunga mkono wa Palestina huko Gaza. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak hapo jana aliwashinda wabunge wa chama chake cha kihafidhina wanaompinga kutokana na mpango wake wa kutaka kuwapeleka wahamiaji nchini Rwanda. Ushindi huo wa Sunak unadhoofisha mamlaka yake na kuzidisha migawanyiko katika chama chake. Sunak alikabiliana na upinzani kutoka kwa wabunge wanaoegemea mrengo wa kulia katika chama chake waliokuwa wanataka achukue hatua kali zaidi katika muswada wa kukabiliana na uhamiaji haramu, katika hatua ambayo wabunge wenye misimamo ya kati wanahofia kwamba itakuwa inakiuka ulinzi wa haki za binadamu. Mwisho wa siku ni wabunge 11 kati ya 60 waliokuwa wanampinga walioamua kupiga kura dhidi ya muswada huo. Baadhi walihofia kuanguka kwa serikali iwapo hawangeunga mkono mswada huo. Davos. Rais wa Israel Isaac Herzog na mkuu wa kampuni ya mtandao wa ChatGPT wanahudhuria kongamano la kiuchumi duniani leo katika siku ya tatu ya mkutano huo wa kila mwaka unaofanyika huko Davos, Uswisi, ambapo mambo chungu nzima hujadiliwa kutoka mizozo hadi masuala ya kompyuta na tabia nchi. Rais Herzog anatarajiwa kuzungumzia hali ya mateka wa Israel wanaoshikiliwa na Hamas tangu ule uvamizi wa Oktoba 7 uliofanywa nchini Israel. Herzog amesema anafahamu kwamba janga la kibinadamu linafanyika Gaza, ila ni sharti Israel ijilinde dhidi ya ugaidi. Dunia kwa sasa inatazama idadi ya vifo vinavyoongezeka Gaza kufuatia kampeni ya kijeshi ya Israel inayolenga kuangamiza wanamgambo waliojihami wa Hamas. Mtaalam mmoja wa afya wa Umoja wa Mataifa amesema Wapalestina wanafariki kila siku Gaza katika hospitali zilizolemewa na mzigo wa majeruhi kutokana na mashambulizi ya Israel. Singapore. Shirika linalokabiliana na ufisadi Singapore linasema waziri wa uchukuzi wa nchi hiyo S. Iswaran amefunguliwa mashtaka 27 ya ufisadi katika mojawapo ya kesi kubwa za ufisadi kumkabili waziri kwa miongo kadhaa katika kituo hicho cha kibiashara cha bara Asia. Iswaran amejiuzulu wadhifa wake kufuatia mashtaka hayo dhidi yake. Katika barua iliyokuwa na tarehe ya juzi Jumanne, Iswaran amesema kwamba anayapinga mashtaka hayo na kwa sasa atajikita katika kulisafisha jina lake. Shirika la kuchunguza visa vya ufisadi nchini humo CPIB limesema waziri huyo aliyejiuzulu na ambaye alikamatwa Julai mwaka jana anadaiwa kupokea rushwa ya zaidi ya dola 280,000.
Iwapo atahukumiwa, huenda akatozwa faini ya hadi dola 100,000 za Singapore au kifungo cha miaka 7 jela. Kisa hicho cha ufisadi ni cha nadra nchini Singapore, nchi ambayo inadai kuwa na serikali nadhifu ambayo ni nadra kuhusika na visa vya ufisadi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.